Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa haraka kidogo, maana ya saratani ni ukuaji wa seli hai bila mpangilio. Yaani unakuta seli zinakuwa haraka haraka, matokeo yake zinaleta uvimbe au aina fulani ya kidonda. Tukiongelea kuhusu saratani ya mlango wa kizazi, mlango wa kizazi kwanza unapatikana katikati ya uke na mfuko wa uzazi. Yaani pale katikati ndio kuna sehemu inaitwa mlango wa kizazi. Eneo hili ndio linaloathirika zaidi na tatizo hilo. Saratani hii inaongoza kwa kuua katika saratani zote zinazoathiri wakina mama na wanawake. Na takwimu za mwaka 2018, 2008 inaonyesha takriban wanawake 500,000 walionekana na tatizo hilo na nusu yake waliweza kufariki, yani wanawake 275,000. Nchini Tanzania kwa takwimu ambazo zilikusanywa na hospitali ya Ocean Road kwa mwaka 2008 mpaka 2012 ilikuwa inakadiriwa kwamba kwa kila wanawake 100,000 basi wanawake 51 walikuwa wanagundulika na tatizo hili na 38 walifariki. Kwa hiyo kila wanaogundulika nusu yake wanafariki. Vile vile hii saratani pamoja inaongoza kwa kuua, lakini ndio saratani ambayo inaongoza kuwapata wanawake wengi zaidi. Katika saratani zote asilimia 40 ya saratani zinakuwa ni za mlango wa kizazi. Katika halmashauri yetu kwa mwaka jana tulifanikiwa kuwachunguza wanawake 7,749 na wanawake 349 sawa na asilimia 4.5 walikuwepo na viashiria vya tatizo hili. Sasa tujue ni mazingira gani yanayochangia zaidi kupata hili tatizo ili tuende tukapeleke elimu huko katika jamii. Zingira kuu la kwanza ni kuanza kufanya ngono kwa umri mdogo chini ya miaka 20 kwa wanawake au wasichana. Vile vile kwa wale ambao wameathirika na ugonjwa wa VVU na wenyewe ndio wana hatari zaidi ya kupata saratani hii. Kwa wanaume kutotairiwa kunasababisha zaidi kusambaza hii saratani iende wapate wanawake. Vile vile kama una historia ya kubeba mimba nyingi kuna hatari hiyo, japo tusiogope. Wengi katika jamii zetu tumezaliwa na wamama ambao wana watoto wengi, lakini na yenyewe ni moja ya hatari ya kupata tatizo hili. Vile vile kuwa na wapenzi wengi na yenyewe inachangia kupata saratani hii. Lakini pamoja hivi ni visababishi, kuna sababu kuu au inayosababisha sasa hii saratani. Saratani hii inasababishwa na kirusi. Kirusi chenyewe kinaitwa Human Papilloma Virus, na vile vile inaambukizwa kwa njia ile ile ambayo tumeizoea kujamiiana. Kwa hiyo sio kwa kunywa maji au kwa kufanyaje, lakini kupitia ngono. Kwa wastani inakuchukua miaka 15 mpaka 20 ili upate saratani baada ya kuambukizwa kirusi hicho kinachoitwa Human Papilloma Virus. Sasa tujue dalili ambazo tunazionyesha unapopata tatizo hili la saratani. Dalili ziko zimegawanyika makundi mawili, matatu. Kuna zile dalili za awali, kuna zile za kati na za mwisho kabisa. Dalili za awali, kwanza unaweza ukawa huna dalili yoyote, lakini ukienda kwa daktari akakuchunguza hiyo sehemu ya mlango wa kizazi ukaonekana tayari una saratani. Dalili nyingine ni kutokwa damu wakati unajamiana au baada ya tendo lingine. Ukiona una dalili hizo ni vizuri kwenda sehemu ya hospitali ukapata ushauri. Vile vile dalili nyingine ya awali ni kutokwa majimaji na uchafu ambao sio wa kawaida na unakuwa na harufu mbaya. Dalili nyingine unaweza kuwa unapata maumivu wakati unafanya tendo la ndoa. Wakati mwingine hata ukiwa sio katika kipindi chako cha hedhi, kwa wakina mama na dada zetu, anakuwa anatoka damu bila mpangilio. Kwa hiyo nao ni dalili mbaya, ni vizuri kwenda kuchunguzwa mapema. Vile vile mama au mwanamke anaweza akawa alishakoma hedhi, lakini anashangaa tena damu inaendelea. Kwa hiyo nao ni dalili kwamba inaweza ikawa amepata saratani hiyo, kwa hiyo ni vizuri kwenda kupimwa mapema. Dalili za kati ni kama zote ambazo zinaonyesha pale awali. Vile vile kinachoweza kuongezeka ni tumbo la chini kuwa gumu, na vile vile unaweza ukavimba miguu. Dalili za mwisho kabisa, kama tunavyojuaga saratani huwa inasambaa. Kwa hiyo inaweza ikatoka kwenye hicho kiungo cha mlango wa kizazi ikaenda kwenye maini, mapafu, kibofu, na baada ya hapo utapata sasa madhara katika viungo hivyo na mwishoni utafariki.
Vile vile utakonda sana. Tunajua saratani ina asili ya kukondesha, kwa hiyo mwishoni utakonda sana. Vile vile utavimba tezi mbalimbali za kwenye mwili, na bahati mbaya sana ikikushambulia vibaya unaweza ukapata fistula, ambapo sasa unaweza ukaanza kupata haja kubwa kwenye njia ya uke na mkojo hapo hapo, hali ambayo kidogo inatisha sana. Sasa tufanyaje ili kujikinga na tatizo hili? Kwanza kabisa, kama nilivyosema, dalili ya kwanza, tuwashauri vijana wetu, mabinti ambao wana umri chini ya miaka 20 wasianze kufanya ngono, kwa sababu ndio kichocheo kikubwa cha kupata tatizo hili. Vile vile serikali imeanzisha chanjo, inawachanja mabinti wenye umri wa miaka 14, kwa hiyo ni vizuri wakachanjwa ili kukabiliana na hii. Vile vile tuepukane kuwa na wenzi wengi, kuepuka kubeba mimba nyingi, na sisi wanaume tuhakikishe tunatahiriwa ili sasa tusiwapelekee hivyo virusi hawa dada zetu na mama zetu. Vile vile kufanyiwa uchunguzi wa awali. Kuna program pia inafanyika na serikali katika halmashauri zote, wakina mama wanaenda kupimwa na kuonekana kama ana tatizo basi mapema anasaidiwa. Ushauri kwa jamii, Mheshimiwa Mwenyekiti, jamii jitokeze kufanyiwa uchunguzi mapema na kupata chanjo kwa wale ambao wanastahili kupata chanjo. Tukifanya hivi tutaepuka gharama kubwa na muda kuutumia kuwahudumia wanaoathirika na tatizo hili. Vile vile ugonjwa huu unaleta huzuni kubwa kwenye familia, kwa sababu ukianza kumaliza unakuwa kama unaoza, lakini bado upo hai na uko chini unakuta umeharibika kabisa, maumivu makali. Kwa hiyo ni vizuri tukazingatia huo ushauri wa kujikinga ili basi tuepukane na hili.